Leo tulikuwa tunafanya tathmini ya kazi ambazo Helvetas kwa kushirikiana na jiji la Mbeya tumezifanya. Na Helvetas ni shirika ambalo linatoka nchi ya Uswizi, linatoka katika jiji la Zurich, na limeweza kutuunganisha sisi na jiji la Zurich kwa ajili ya mpango huu wa udumavu, kwa ajili ya mpango wa lishe bora kwa ajili ya kuwatoa watoto katika hali ya udumavu. Na katika mpango mzima mwaka 2023 wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kama ambavyo wamesikia kwenye semina, wameweza kutoa elimu na kupita katika shule zaidi ya 45 katika jiji letu la Mbeya, shule za msingi na sekondari ambazo zinapatikana katika kata 10, ukichanganya shule zote mpita katika shule 45, lakini wameweza kuhamasisha kupata chakula watoto mashuleni, lakini wamehamasisha kupata chakula ambacho kinaendana na lishe bora. Yaani chakula, tukisema chakula cha lishe bora ni kinakuwa kimchanganyiko wa chakula. Baadhi ya mashule wameweza kulima bustani za mboga mboga na nini kwa ajili ya kupata lishe bora. Kwa hiyo kazi ambayo wamefanya katika kipindi hichi Helvetas kwa kushirikiana na jiji wanatoa mpango, lakini kama vile mnavyoona Helvetas wanawezesha na kazi imewezekana, imefanya kazi nzuri na kubwa katika jiji. Kwa hiyo tunategemea kabisa yale mapungufu ambayo tumeona sehemu moja moja, tunaamini changamoto ambazo hata wao wamesema katika tathmini ya mwaka jana tulikuwa na changamoto kubwa, kwa sababu kila mahali walipoenda tulitoka mwanzo jambo tulifanyia utaratibu mzuri, tuliwaita madiwani wote wa kata zote wakaja wakapewa elimu na semina. Kwa hiyo hata madiwani walipokuwa hawa Helvetas na jiji wanakwenda kutoa elimu kule ya lishe, ikawa wanapata ushirikiano mkubwa kutoka kwenye kata zetu zote, kwenye shule zote, kwa sababu tulikuwa maafisa elimu ya msingi walishapewa miongozo. Kwa hiyo ikawa hakuwa na changamoto, kila mara kwenda walipokewa vizuri na waliweza kufanya kazi kwa mafanikio makubwa. Ndio maana wameweza leo kuhamasisha watoto wakapata bustani katika shule zetu zote. Kuna bustani za mboga mboga ili watoto wanapata chakula shuleni wanaendelea kupata chakula ambacho ni lishe bora ambayo inakusanya vyakula vya aina vyote katika kujenga mwili na kuepukana na udumavu.
Ya, kwa majina ninaitwa Agnes Mahembe, ninafanya kazi na shirika la Helvetas na katika mradi wa Inclusive Cities for Nutrition ninafanya kazi ya uratibu wa mradi huu. Kama wote tunavyofahamu, mradi wa IC4N tuliuzindua mwaka jana mwishoni mwaka 2022 na utekelezaji wake umeanza Januari mwaka huu. Na sasa kwa mafanikio makubwa tuliyoyapata kwa mwaka huu wa kwanza yametufundisha na yametufanya tuweze kujipanga vyema ili kuweza kufikia malengo ya mradi, ambapo lengo lake kuu ni kuboresha mifumo ya chakula katika jiji la Mbeya ili kuweza kuboresha lishe za wananchi wa jiji la Mbeya. Katika mwaka 2024 tunatarajia kazi zetu kujikita katika maeneo makuu manne. Na eneo la kwanza kwa ajili ya mwendelezo wa mradi, kwa ajili ya sustainability, tunatarajia kuchangia utengenezaji wa mpango mkakati wa kusimamia mifumo ya chakula katika jiji la Mbeya. Na hili suala litaenda pamoja na review ya mpango mkakati wa jiji ambao mchakato unatarajiwa kuanza mwakani Januari ili kufikia mwezi wa sita, wakati mpango mkakati unaisha, basi tuwe tayari kwenye nafasi ya kuzindua mpango mkakati mwingine. Kwa hivi masuala ya mifumo ya chakula tunatarajia iwe ni sehemu ya mpango mkakati ujao wa jiji la Mbeya. Pia mradi wetu kwa mwaka 2024 tunatarajia kufanya mawasiliano yanayolenga kubadili tabia za ulaji katika jiji la Mbeya. Kwa kuanzia, tumefanya tafiti na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine kuweza kujua ni tabia zipi za ulaji ambazo zipo kwa wakazi wa jiji la Mbeya. Na taarifa hii itatusaidia katika kutengeneza mikakati au kazi ambazo tuweze kuzitekeleza ili ziweze kubadili mitazamo ya walaji. Tumejifunza pia tutumie njia zipi, kwa maana media, tutumie makundi gani, watu gani ambao wana ushawishi zaidi kwenye jamii. Utafiti huu pia umeweza kutusaidia kuwapata. Kwa hivi sasa hivi mwishoni huu mwa mwaka tunatarajia kutengeneza huo mkakati, na kuanzia Januari mwakani tutakwenda kutekeleza. Tutakuwa na campaigns mbalimbali, tutatumia vikundi vya kina mama, vikundi vya vikoba, magrupu ya WhatsApp Na njia nyingine mbalimbali ambazo tutakaa pamoja na wenzetu wanahabari na wadau hapa jiji la Mbeya tuweze kutambua na kutekeleza na kuandaa jumbe ambazo zitaweza kuwafikia na hivyo kuweza kuhamasisha mabadiliko ya tabia.
Kwa kweli mpango huu wa ushirikiano kati ya jiji la Zurich na jiji letu la Mbeya katika haya masuala ya utoaji wa lishe bora na upandaji mboga mboga shuleni, kwanza umeboresha sana. Kwanza kabisa ni afya za watoto wenyewe, afya za wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wanapata si lishe tu, si chakula tu, bali ni chakula bora. Chakula bora au lishe bora tunaongelea ile lazima wapate aina zote za vyakula, yani mlo kamili. Wapate vitamini, wapate wanga, protini na kadhalika. Kwa hiyo watoto wanapata chakula aina yote, wakipikiwa vyakula vya asili kabisa vya eneo husika. Wakipikiwa makande na nyanya, wakawekewa na mchicha, maana yake hapo watapata protini kwenye mafuta, watapata wanga kwenye makande hayo, watapata nyanya vitamin na mboga mboga pia vitamin na kadhalika. Kwa hiyo inawasaidia watoto kuwa na afya bora, lakini pia inasaidia waweze kufuatilia masomo kwa makini na kwa kutulia, kwa utulivu, kwa sababu hawana njaa. Unajua huwezi ukasoma vizuri ukiwa na njaa. Unapotoka nyumbani unashinda tangu asubuhi mpaka asubuhi saa 7, saa 8. Ikifika saa 4 tu mtoto anakuwa hana uwezo wa kuweza kufuatilia masomo, kwa sababu calories zinakuwa zinapotea sana unapotumia akili nyingi. Kwa hiyo inawasaidia kusoma kwa ufanisi, lakini inasaidia utulivu. Vile vile imepunguza utoro kwa kiwango kikubwa kwa wanafunzi wetu na kusababisha matokeo yao katika masomo yao, yani ufaulu kupanda sasa, taaluma kuwa nzuri.